Yetu na jinsi ambayo tumeendelea na vile ambavyo tumeendelea tangu tuachane Sunday. Lakini hata kama kuko hivyo, nataka niwafahamishe ya kwamba kusomea kwa hema kwa hili kanisa hii ni mara ya pili. Pengine unaweza ukafikiria ni mara ya kwanza, lakini hii ni mara ya pili. Kama mnaweza kumbuka wenye walikuwa, kulikuwa na kakanisa, kulikuwa na building nyingine, kanisa dogo mwanzo mwanzo ilikuwa 40 by 20 by 40. Hiyo ndio tulianza naye hapa. Tulipoamua kujenga hii kubwa, tulibomoa tukasomea pale nyuma kwa hema. Alafu tena tukamaliza hii tukaingia. Kwa hivyo sio mara ya kwanza, ni mara ya pili. Bwana asifiwe. So mimi hata ninaona ikiwa fun, sioni ikiwa shida. To me it's a fun. So Mungu ambariki. Sitaki kuongea kwa sababu ninataka tusikize neno. Alafu tena tuna usiende, msiende. Kitu ya kwanza tunataka tuwajulishe tulipata nini Sunday, kwa sababu it's all about transparency. Kitu ingine ya pili tuwajulishe kama kimetumika na kama hakijatumika. Amen. So wacha tuombe, tumkaribishe mtumishi wa Mungu ambayo sio mwingine ni Mrs. Mwangi. Wacha tu asongee hapa. Nataka kuona microphone yake ikiwa imeandaliwa vizuri. Tumpigie makofi anapokuja. Leo tu atakuja tu hivyo kama ni kienyeji kienyeji tu. Amen. Akuje tu hivyo tu. Ongeza makofi mazuri. Ongeza makofi ai. Sasa hata kupiga makofi jameni. Asante. Thank you very much. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, katika jina takatifu, jina la mwanako Yesu, this time that your servant has stand here in this altar, nataka Bwana nimkabidhi mikononi mwako ili Bwana ukaweze kumtumia kama chombo chako. Bwana, nena na kanisa lako wakati huu kupitia huu mtumishi wako na kupitia hiki chombo ambacho Bwana ni chombo tu dhaifu, lakini kupitia wewe ataweza. Roho Mtakatifu, nena nasi. Manake Biblia inasema ya kwamba aliye na masikio na asikie vile Roho wa Mungu anavyoambia kanisa. Kwa hivyo tunaelewa na tunaamini ya kwamba ni wewe Roho Mtakatifu utanena nasi kupitia mtumishi wako. Ni asante. Uinuliwe na utukuke kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Basi mkaribishe kwa makofi mazuri in Jesus mighty name. Na ukike Ngai akurathime. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amekuwa Mungu mwema, amekuwa tegemeo langu na kimbilio langu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kupatiwa hii nafasi. Niwe ni mimi nitasimama mbele yenu, si kwa sababu ni vile ninavyojua zaidi, lakini ni kwa sababu ya Mungu. Pia ni mshukuru pastor na kamati yake kwa kuona ni vizuri nikuwe ni mimi nitakayesimama siku ya leo. Nimeshukuru sana. Naomba ya kwamba Mungu ataniwezesha. Najua sitakawia sana, ni kwa sababu naona mvua bado inaendelea kunyesha. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nimeshukuru, nimesoma kwa hema mara ya pili. Wakati huo mwingine bado nilikuwa hapa, na nashukuru Mungu kwa hiyo. Kwa hivyo kwanza niwashukuru wamama wote, nikiwa kiongozi wenu, nimewashukuru sana kwa sababu tuliwatangazia on Wednesday twende tutembelee mmoja wetu ambaye alikuwa ameachwa na mtoto wake, na tukaenenda mahala pale, na tulienda tukiwa wamama wengi sana, zaidi ya 20. Jipigieni makofi wa mama. Mungu awabariki pia kwa contribution, you did it very well. Hamukuangalia Sunday ati tulikuwa na harambee, hamuku mlitolea yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana na Mungu na watendee makuu. Na nimefurahia kuwaongoza nyinyi wa mama kwa Sababu nyinyi ni wamama watiifu na ninawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jua ya kwamba uko mahali ndani ya moyo wangu. Na wewe ambaye umeachwa nyuma, usikubali kuachwa na wengine. Tunapoenenda, wacha tuenende tukiwa pamoja, na najua Mungu wetu atakubariki. Weza kuwa maybe pale kwa, weza kuwa na jambo fulani, si lazima ukue hapa, lakini najua Mungu wetu atakutumania. Pia nishukuru wazazi sana, nimetumwa na mwalimu wa Sunday School, kiongozi wa Sunday School amesema amewashukuru wa mama, wazazi wote wale ambao waliachilia watoto wao jana waende mahala pale salama, na tulifurahia kwenda pale nikiwa mmoja wa walimu. Tulifurahia sana, na najua hata watoto wenu walifurahia. Mbarikiwe sana. Na wale ambao hawakufikiwa na ujumbe mzuri, poleni sana, najua wakati mwingine mtafikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu ni mfupi sana, na wakati mwingine unapoambiwa uhubiri unakuwa na mambo mingi ya kujiuliza, lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu alinipa ujumbe, na ujumbe wangu nimesema naitwa Beth Mwangi, na Mwangi ako hapa. He is Elder Joseph, na ninashukuru Mungu kwa hayo. Ujumbe wangu ni fighting our battles. Fighting our battles. Na battle is a spiritual struggle against negative spiritual forces, internal weakness or worldly temptation. Battles ni zile vitu tunazopigana nazo kila wakati, kila siku, ikuwe ni physical, ikuwe ni spiritual. Those are the battle that we fight against them each and every day. Na wakati mwingine tunapopitia kwa vita, it's good to rely on our God because he is the one who fight for us. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilipokuwa naangalia ujumbe wangu, nikafikiria kwamba na Mungu akanisaidia tuangalie how can we fight our battles. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu even this one is a battle we are fighting. Bwana Yesu asifiwe. And we are fighting it as a groups. Na that's why hamkukosa kuingia kanisa siku ya leo. Mlisema ya kwamba hata kama kanisa ilibomolewa, tutaenenda mahala pale na tuweze kujumuika pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilipokuwa naangalia zile vita ambazo tunakubana nazo kila siku, kila mtu kunayo ile ambayo anapitia. Wewe mwenyewe ndiwe unayejijua ni nini ambayo hupitia kila wakati, kwa sababu battles they are there not to finish us, but they are there so that we can be strong. Bwana Yesu asifiwe. Tunapatana na majaribu, si tumalize, lakini iko pale itutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiongozwa na Mungu wetu, najua ya kwamba tutaweza kupigana vita zote na ataweza kutushindania. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa naangalia, ningetaka tusome in the book of Deuteronomy chapter 8. Deuteronomy chapter 8 from verse 2. Ni ujumbe huu. Hii kuna wakati tulikuwa tumesomewa tukiwa Bible study. Deuteronomy chapter 8 and verse 2 to, wacha nisome mpaka mahali tutafika. Remember how the Lord your God led you all the way in the wilderness these 40 years to humble you and test you in order to know what was in your heart, whether or not you would keep his command. He humbled you, causing you to hunger, and then feeding you with manna, which neither you nor your ancestor had known, to teach you that man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of the Lord. Your clothes did not wear out, and your feet did not swell during these 40 years. Know then in your heart that as man disciplines his son, so the Lord your God disciplines you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inatuambia ya kwamba wakati tunapopitia kwa majaribu, wakati mwingine Mungu anatupitisha mahara pale so that he can discipline us like the way vile wewe ukiwa mzazi, the way you discipline your child. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona pale wana wa Israeli Walizunguka for 40 years. Si kwa sababu Mungu hangewapeleka na wafike Canaan, lakini alikuwa anataka wazunguke so that they can humble themselves and God test them. Bwana Yesu asifiwe. So when you are going through difficulties, know that Mungu hajakuacha, but he is there to humble you. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize, kwa nini sijazaliwa leo nipate ile chochote ama nikuwe mkubwa na nipate ile kitu yoyote nilikuwa nataka? Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia ya kwamba Mungu wetu anatupitishia kwa hiyo majaribu yote so that we can be able to humble ourselves. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine tunapobarikiwa, maybe ile kitu unataka waweza ona ni kama hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapopitia kwa majaribu hutajigamba. Kama saa hii tunapopeleka kanisa pale juu ambao tumeanza nayo hapa chini, tutakuwa tunajigamba tukisema hii ni kanisa letu. Si tutajua tunajua mahali tulitoka. Kama wewe ni mmoja wa kusimama na hili jengo ambalo tunaloenda kulijenga pale juu, si utakuwa unasema ya kwamba kuna mahali tumetoka. Kama mimi najua kuna mahali tumetoka kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wa waanzilishi wa hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikisema nimesoma kwa tent mara ya pili, nilikuwa mahara hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikajua ya kwamba kujenga kanisa si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sikuwa nimeenda mahali pengine palikuwa panajengwa kanisa ikianza. Lakini wakati tulikuja hapa, tulikuja kwa kanisa dogo tukakaa ikabomolewa tena. Na hii sisi tumebomoa tena. Na najua ile tunayoenda kujenga mahara pale itakuwa mzuri kuliko hii. Kwa hivyo the same thing when you go through difficulties. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupeleka pale ili unapobarikiwa utakuwa na wakati wa kumshukuru Mungu. Hutakuwa na wakati wa kujigamba, utakuwa na wakati wa kuambia Mungu, ninakushukuru nikijua mahali ulinitoa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaambia wana wa Israeli wanaambia ya kwamba to humble you. Biblia inasema ya kwamba remember how the Lord your God led you all the way in the wilderness these 40 years to humble and test you in order to know what is in your heart. When God is testing you, usipopita ile mtihani, unajua utairudia. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na problem ambayo inaliokaa mara mbili, mara tatu, mara nne, ask yourself question whether you are keeping the God's command. Bwana Yesu asifiwe. Usione kama ni kawaida jambo kujirudia, kujirudia, kwa sababu Mungu anaambia wana wa Israeli ya kwamba aliwapitishia those 40 years so that he will test them. Bwana Yesu asifiwe. Are you there? Bwana Yesu asifiwe. Usigoje Mungu akutest. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anapokujaribu lazima upite mtihani, na usipopita mtihani utairudia. Bwana Yesu asifiwe. Don't quit. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu ambayo unapitia, endanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapopitia unapo shida, mtashida pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema in the book of Psalms 23 and verse 4 inasema aje? Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil because you are together with me. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anajua utapitia yale majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio anakuambia ya kwamba hata kuacha. Unafikiri wakati unapitia kwa giza ni rahisi? Huoni pale mbele. Wakati unapoingia kwa giza, unaonanga ni nani yako pale mbele? Unapoingia kwa ile majaribu ambayo unapitia siku ya leo, jua ya kwamba kuna the way out. Bwana Yesu asifiwe. Usiache Mungu. Anza kutafuta usaidizi kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu wetu ametuahidi ako pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo 4 inasema hivi, ati your clothes did not wear out and your feet did not swell during these 40 years. Wakati unapopitia yale majaribu, jua ya kwamba wana wa Israeli wanaambia ya kwamba miguu yao haikufura. Bwana Yesu asifiwe. Hata we Mungu hajakuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni nyumba, wakati mwingine Mungu anakupitishia pale, and at the end of the day unapata the way out, unaweza kulipa ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Mungu wetu hajakuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuweke tumaini letu kwa Mungu na usiweke tumaini lako kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Put your trust in the Lord, kwa Sababu Biblia inasema in the book of 20, Psalms 20 and verse 7 inasema aje? Don't trust on chariots, na hiyo ingine ni horses, but put your trust in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Usitumainie mambo ya huku duniani ili uweze kupita majaribu ambayo unapitia. Weka tumaini lako kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapojua hayo tutaweza kuendelea na Mungu wetu atatushindania. Na inaendelea kusema hapo 5, know in your heart that as man disciplines his son, so the Lord your God disciplines you. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapolea ukiwa mzazi, waweza kosa kudiscipline mtoto wako, utalea mtoto wa aina gani? Unajua kwa nini uko hapa? Ni kwa sababu kunaye mtu alitia juhudi kukulea na ukakuwa jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na that's what our God anakuwa hata yeye, ya kwamba wakati mwingine anatudiscipline so that you can be the person anataka ukue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu atusaidie, na najua ya kwamba vita zetu zote tutaweza kuzishinda. Na how to fight our battles? One is reading the scripture. Bwana Yesu asifiwe. So far nimesoma scripture. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaposoma Biblia inaku encourage. Hebu tusome in the book of Exodus 14. In the book of Exodus 14, where the Bible says that Genesis. Ukifika mahala pale unasoma haraka. In the book of Exodus 14 inasema hivi, 14, 14, 14. Hebu tuanze hapo 13. Moses answered the people, do not be afraid, stand firm, and you will see the deliverance the Lord will bring to you today. The Egyptian you are seeing today, you will never see again. The Lord will fight for you. You need only to be still. Bwana Yesu asifiwe. Ati do not be afraid. Bwana Yesu asifiwe. The problem that you are facing today, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Stand firm and you will see the deliverance the Lord will bring you today. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoogopa, Mungu wetu atatushindania. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa si leo, lakini kesho yako itakuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kusema ya kwamba the Egyptian you are seeing today you never see again. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nafikiria Moses vile alikuwa anaambia wana wa Israeli ya kwamba the Egyptians that you are seeing today you never see them again. Mungu alikuwa amemfunulia vizuri, kwa sababu ukiona watu wamekufuata nyuma na mwingine anakuencourage, anakuambia haya mashida unapitia kesho ama saa utaiona tena, inafaa ukuwe na imani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha imani yetu ikue juu ya kwamba the problem that we are facing today, Mungu wetu ataweza kutushindania. Na anasema 14, the Lord will fight for you. You need only to be still. So stand firm and God is going to fight for you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumesema how to fight our battles is reading the scripture. Na ukisoma in the book of Isaiah 43, leo nimesoma ile maandiko yote tunaijua ni kama memory verse. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Isaiah 43, wacha tusome Isaiah 41, sitasoma 43. Isaiah 41:10, mahali Biblia inatuambia kwamba tusiogope. Ukifika mahala pale unanisomea tu, kwa sababu leo hatukai. Biblia inasema hivi in the book of Isaiah 41:10, inasema hii hivi, so do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoambia usiogope, unapoambia usiogope, si lazima mtu anapokuja kwako anakuambia dada yangu usiogope. Si lazima ukuwe unapitia kwa majaribu. Naye hapa Mungu anasema ya kwamba usiogope, ni kwa sababu niko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. I'm your God.
Kwa hivyo Mungu wetu anajua, ni Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kusema, I'll strengthen you and help you. Imagine Mungu anakuambia hivi, atakupa nguvu na atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. It's a great promise our God is promising us ya kwamba he will strengthen you. The challenges that you are facing today, Bwana Yesu asifiwe. Your God will strengthen you. Our God will help us. Bwana Yesu asifiwe. Na I'll uphold you with my righteous right hand. Atakushika na mkono wake wa kulia wa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu atusaidie tunapopitia kwa majaribu, tusiogope, usitafute usaidizi kwingine. Wewe tumainia Mungu wako, na najua ya kwamba Mungu wetu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ni through prayers. Biblia inatuambia ya kwamba tunapomwita Mungu atatusikia na atatutendea mambo makuu na ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna jambo gumu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo gumu kwa Mungu. Unapomuita ni kwa sababu unahitaji tu you be patient. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Daudi alisema, he waited patiently upon the Lord and the Lord heard his cries. Bwana Yesu asifiwe. Even you, Mungu wetu akusaidie. Wait upon the Lord. Na usione kama hii shida imekubeba kwa muda mrefu. Tumesema hii inakubeba so that you humble yourself. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize kwa moyo wako, ni jambo gani hili ambao nalipitia? Bwana Yesu asifiwe. Na najua ya kwamba our God will hear your cry. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukisoma in the book of Jeremiah 33 verse 3, nimesema leo nasoma hii kama zote ni memory verse. Ukiwa mwalimu wa Sunday school, kwa hivyo unakuwa na memory verse mingi za kufundisha watoto. Kwa hiyo usiseme kwa nini nasoma ile iko memory verse. That is Jeremiah 33 and verse 3 inasema, call to me and I'll answer you and tell you great and unsearchable thing you do not know. Bwana Yesu asifiwe. Call unto the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Call to me, I will answer you and tell you great and searchable thing you do not know. So when you call upon the Lord, He is going to show you even great things that you don't know. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa na wakati mwingi wa kumuomba Mungu. Wakati unapoona, na usikuwe tu na wakati wa kuomba wakati uko kwa majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Let it be your habit ya kuomba kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine majaribu yaweza kuwa mengi na usaidiwe na ile maombi umekuwa umeishi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. So weka tumaini lako kwa Mungu, and the battles that you are fighting today, God is going to help you. Bwana Yesu asifiwe. Another one is put all the armor of God by maintaining a strong relationship with God. Bwana Yesu asifiwe. You put on the armor of God by maintaining a strong relationship with God. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke the full armor of God. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiweka hayo, Mungu wetu atakutushindania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukisoma in the book of Ephesians 6:10 to 18, nimesema sitakaa hapa sana, kwa hivyo Biblia inasema hivi in the book of Ephesians chapter 6 10 to 18, inasema hivi: finally, be strong in the Lord and his mighty power. Put on the full armor of God so that you can take your stand against devil's scheme. For your struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the power of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realm. Therefore, put on the full armor of God, so that when a day of evil come, you may be able to stand your ground. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo Mungu wetu anajua the day of evils are coming. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unapoona mambo yako yote ni mazuri, kuna wakati wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Biblia inatuambia, and you may be able to stand your ground, and after you have done everything to wacha ni repeat. Therefore put on the full armor of God, so that when the day of evil come, you may be able to stand your ground, and after you have done everything to stand. Stand firm then, with the belt of truth buckled around your waist. Bwana Yesu asifiwe. With the breastplate of righteousness in place, and with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. In addition to all this, take up the shield of faith. In addition to all this, take up a shield of faith with which you can extinguish all the flaming arrow of evil one. Take the helmet of salvation and the sword of spirit, which the word of God. So you need to have all those things. Bwana Yesu asifiwe. You need to be truthful. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu. Mwambie bila kuficha. Mwambie wale ni nini ambayo hiyo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, uwe mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu, usipoweka utakatifu ndani yako, Mungu wetu hatakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Aha, ingine ni peace. When you are passing through difficulties, kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Na utapata amani aje ukijua Mungu wetu anakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Ingine ni faith. Know that whatever you are going through, kuwa na imani ya kwamba Mungu wetu atakushindania. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na imani Mungu wetu atakushindania? Yes. Kwa hivyo tunapoweka imani na pia salvation, Mungu wetu hatakupigania kama humjuani na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kwanza umtambue nani Yesu, umkubali, awe umkubali moyoni mwako ili aweze kukupigania. Bwana Yesu asifiwe. Na pia the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama huna neno la Mungu, utajua aje ya kwamba Mungu atakushindania. So take a habit of reading the word of God each and every day, and our God is going to fight for you. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, don't quit. Bwana Yesu asifiwe. The problem that you are facing, usiquit. Nimekuambia ni mtihani, na ukiquit utapita ile mtihani, kwa hivyo itabidi urudie wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha tuamini Mungu, kwa sababu kila mtu kunalo jaribu analopita, kunazo there are battles, kila mmoja wetu anapigana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni tofauti. Usipigane zangu vile nitapigana zangu, wewe pigana zako kulingana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na najua ya kwamba Mungu wetu atatushindania. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe unataka kuquit. Wacha nitumie kama kuna mwanalika maybe anataka kuoleka na ameulizwa na watu kama 20 na you are there, you are already quitting. Ukisema utapitia ile ya kado, amini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe uko pale mama, kunayo vita ambazo unapigana kwako, omba Mungu. Na wakati unapopigana zile vita, look for a solution. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu majaribu ingine inahitaji tu utafute solution. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukasema hakuna kazi na uko kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. You pray na utoke ukatafute kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Ametuahidi ya kwamba atatushika na mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. So the challenge that you are facing today, kama wewe ni mzee, kunayo majaribu imekuwa mingi pale kwako, omba Mungu. Na najua ya kwamba atakushindania. Ametuambia tumuite and he is going to show us great things. Bwana Yesu asifiwe. Na ingine, you speak to that problem. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba maneno ya kinywa iko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Right now watu wengi wanasema ya kwamba uchumi si mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini pale unajua itakuwa ngumu. Usiseme kama watu wa ulimwengu ambao hawana imani kwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Jua ya kwamba hata kama vile ulikuwa unapata wakati yule si kama saa hii, weka tumaini lako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu ni mwaminifu, atawashindania. Na tuweke tumaini letu kwa Mungu, na najua ya kwamba atatushindania. Benefit moja ya fighting our battle is personal growth. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiuliza, kwa nini jambo lipilo yeye asiloliweza, liseme